Tunahuzunika sana kusikia kwamba kuna watu wengi wanatekwa nyara bila kujua, wanachukuliwa na wanapotea na baadaye wanapatikana wakiwa wamekufa. Unajua, kama kanisa tunauliza serikali ya kwamba ichukue hiyo nafasi waweze kusimamisha haya mambo.
Why would anyone in their sober mind kill the women?
Happy Sunday mtazamaji, karibu hapa ni BM Daily Politics ili niendelee kukuelimisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Leo ikiwa ni Jumapili, siku ya kuabudu, William Samoei Ruto anatarajiwa aende akahudhurie ibada sehemu yoyote ile ambayo angependelea kuenda kumwabudu Mungu. Lakini sasa hivi mtazamaji wangu, kanisa liko kinyume na William Samoei Ruto. Na sio eti kanisa linamchukia William Samoei Ruto. Ni yale mambo ambayo yanafanyika hapa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza yanafanya kanisa liweze kujitenga na William Samoei Ruto. Lile kanisa ambalo lilikuwa linamsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022 ni hilo hilo kanisa ambalo sasa hivi linajutia ni kwa nini liliweza kumsupport William Samoei Ruto, na vile ambavyo kanisa lilikuwa linamruhusu William Samoei Ruto kanisani, saa zingine anafanya siasa na kanisa halikuwa linazungumza chochote, kwa sababu kanisa lilikuwa na matumaini ya kwamba William Samoei Ruto angekuja kuongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo ni bora hata kuliko wale marais wengine ambao wametangulia hapa nchini Kenya. Lakini sasa hivi yale mambo ambayo yanashuhudiwa hapa nchini Kenya, kanisa limekuja kusimama na kuyakashfu. Tukianza na vile ambavyo vijana wa Gen Z wamekuwa wakiuliwa haswa kuanzia pale mwezi wa 6, na zile abductions ambazo zimekuwa zikifanyika hapa nchini Kenya ni jambo ambalo kanisa limesimama na kupinga. Na sasa hivi mtazamaji wangu, leo ikiwa ni Jumapili, kuna makanisa ambayo William Samoei Ruto hawezi akaalikwa ama hawezi akaenda kufanya ibada kwenye yale makanisa, kwa sababu ni makanisa ambayo hayataki kujihusisha na William Samoei Ruto. Wameona ya kwamba William Samoei Ruto sio kiongozi mzuri kama vile ambavyo walikuwa wanafikiria. Visa vya hivi punde na kulingana na ripoti ambayo tuliweza kuipata kwa National Police Service ni kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakiaga dunia na haswa wanawake. Chini ya miezi mitatu wanawake 97 wameweza kuaga dunia na wamekuwa wakiuliwa. Sio tu kuaga dunia kwa njia za kawaida, bali wamekuwa wakiuawa, na ni jambo ambalo kanisa limekuja kusimama na kukashfu. Na sasa linamuomba William Samoei Ruto aweze kutatua mambo kama haya kama anataka kurudisha ile imani yake kwa Wakenya, na kama pia anataka kurudi uongozini pale mwaka wa 2027. Haya ndiyo mambo ambayo anastahili kuyapea kipaumbele, kwa sababu Wakenya wanazidi kuuawa, wanawake wanazidi kuuawa kwa njia ambazo zisizoeleweka, na bado serikali imebaki kimya kuhusiana na haya mauaji na utekaji nyara ambayo yamekuwa yakitendeka hapa nchini Kenya. Nataka nikupe fursa kidogo mtazamaji uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa baadhi ya manabii wa Mungu na wahubiri ambao hawafurahishwi na utawala wa William Samoei Ruto na haswa kuhusiana na haya mauaji ya wanawake. Chini ya miezi mitatu mtazamaji wangu, kumekadiriwa mauaji ya wanawake 97, jambo ambalo limeanza kuzua maswali mengi. Ni kwa nini inafanyika hivi? Na katika historia ya Kenya haijawahi kufanyika hivyo. Wanawake hawajawahi kuuawa kama vile ambavyo wameuawa ndani ya huu utawala wa William Samoei Ruto. Lakini kabla sijakuwekea huu mkanda ambao unatoka kwa mapasta, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na kucomment.
We have watched with a lot of disappointment many people being killed in this country, especially the women. And we are very, very disappointed. As a church, we stand for life. And we believe strongly that God gives life. And nobody, nobody, nobody has the power to take away the life that is God-given. We therefore want to speak on defense of every human life in this country and ask the people who are charged with the responsibilities of protecting the lives of the Kenyan people to do their Their work properly and protect the Kenyans from the killers. We do believe that the government has got the right machinery and the full force of the law to track down those killers and to prevent that from happening, because prevention is even better than cure. We are especially disturbed to see the trend of the feminine or the women being killed. Why would anyone in his sober mind kill a woman of all people? A weaker sex, the people, the mothers of the nation, the people who carry the seed of life. Why would anyone in their sober mind kill the women?
Tunahuzunika sana kusikia kwamba kuna watu wengi wanatekwa nyara bila kujua, wanachukuliwa na wanapotea na baadaye wanapatikana wakiwa wamekufa. Kwa hivyo kama kanisa tunauliza serikali ya kwamba ichukue hiyo nafasi waweze kusimamisha haya mambo. Na jambo la pili, kuna mambo ya tuliona kwa news na tunasikia katika nchi yetu ya kwamba watu especially gender ya kike wanachukuliwa na wanauawa, na tuliona jana ya kwamba watu zaidi ya 90 wamekufa. Kwa hivyo kama kanisa pia tunahuzunika sana, na pia tunauliza vyombo vya sheria, serikali yetu na wahusika wote katika nchi yetu tusimame na tukatae hilo jambo. Na kama kanisa tunasema serikali ichukue nafasi, ichunguze na ione ni kina nani wanafanya hayo mambo, ili kina mama wetu wakawe na protection katika nchi yetu.
Mtazamaji, kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakipingwa na kanisa kuhusiana na vile ambavyo serikali imekuwa ikimimpeach Deputy President Rigathi Gachagua. Kanisa limeweza kuja kusimama na kupinga mambo kama haya. Pia kuhusiana na mambo ya kuuza kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport. Pia kanisa halijaweza kunyamaza na limeweza kuzungumzia kuhusiana na mpango wa William Samoei Ruto kuuza hiki kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport, na kanisa imepinga haya mambo yote. Kuhusiana na mambo ya abductions hapa nchini Kenya, kuhusiana na mambo ya corruption, ukosefu wa ajira, gharama ya juu ya maisha. Hayo ndiyo baadhi ya mambo ambayo kanisa limekuja kusimama na kuanza kusema ya kwamba William Samoei Ruto aliweza kuwadanganya Wakenya pale mwaka 2022 wakati alikuwa anagombania kiti cha urais. Hayo ndiyo mambo ambayo aliwaahidi Wakenya ya kwamba atakuja kuyafanya, lakini sasa hivi ni kinyume na vile ambavyo alikuwa amewapromise Wakenya, kwa sababu bado tunashuhudia extrajudicial killings, jambo ambalo yeye William Samoei Ruto mwenyewe alisema ya kwamba halitawahi kutendeka hapa nchini Kenya. Mambo ya corruption, William Samoei Ruto alisema ya kwamba atahakikisha kwamba amepunguza mambo ya ufisadi hapa nchini Kenya. Kuhusiana na ukosefu wa ajira, William Samoei Ruto aliwapromise vijana ya kwamba atakuja kuwaletea kazi. Kuhusiana na gharama ya maisha, William Samoei Ruto aliwapromise Wakenya ya kwamba gharama ya maisha itaenda chini ile siku tu ataweka Biblia chini. Lakini yale mambo ambayo Wakenya wanapitia sasa hivi, hali ya maisha imekuwa ngumu, hakuna kazi, abductions kila siku, mauaji yanaendelea kushuhudiwa. William Samoei Ruto ndio huyu anataka kuuza kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport, na kanisa linaona aibu sana kujihusisha na William Samoei Ruto kwa sababu ni hili kanisa ambalo liliweza kusimama na William Samoei Ruto, lilikuwa linamuombea kila mahali. Kanisa linasema kwamba William Ruto tosha. Lakini sasa hivi hata kanisa lenyewe na mswada ambao unataka kupitishwa na wabunge ili waweze kuregulate kanisa, na endapo huo mswada utapitishwa, kanisa litastahili liweze kuwa na stakabadhi ambazo zinastahili, ndiposa mahubiri yaweze kuendelea hapa nchini Kenya. Kwa hivyo kwa ujumla sasa hivi William Samoei Ruto sio Wakenya tu ambao wanampinga peke yake, bali pia mapasta, wahubiri wa Mungu, manabii wa Mungu wamechoshwa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Ndani ya miaka miwili ya utawala wa William Samoei Ruto tayari kila Mkenya analia gharama ya juu ya maisha, mauaji, abductions, corruption, yani ni serikali ambayo imekuja kuleta mambo tofauti na yale ambayo William Samoei Ruto alikuwa amewapromise Wakenya. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Kabla sijatamatisha, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.